A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Shahru Ramadhan, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala anasema unzila fihi alquran. Tunamuomba Allah subhanahu wa taala kwa mkusanyiko wetu huo ulio na malengo matukufu hayo, atujaalie kwa fadhila zake kuwa miongoni mwa waja wake wanaostahiki kupata radhi zake na rehma zake katika pepo zake za Firdausi. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na kwa rehma zake, ametuwajibishia funga ya Ramadhani. Tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu, atujaalie Mwenyezi Mungu Ramadhani zetu ziwe makubuli, atuwafikishe tukiwa katika kumi la khitam, la itqum minan nar, la itqum minan nar, atujaalie na sisi tuwe miongoni mwa watakao kuwa utaqau minan nar. Lakini tuneemeke kwa kuipata ile siku adhim na tukufu, siku ya Lailatul Qadr, siku ambayo kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu huwaleta wageni maalum wakateremka katika ulimwengu huu wakiambatana na rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na sisi tuneemeke kwa kupata neema hizo. Darsa letu linaendelea katika Suratu Nahli, na bado tulikuwa tunaendelea katika aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia miongoni mwa neema zake alizotuneemesha na anazoendelea kutuneemesha, neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitarajia kutoka kwetu kumshukuru yeye Allah kwa sababu ya neema alizotuneemesha. Katika aya 14 Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa alladhi sakhara al-bahra litaakulu minhu lahman tariya. Kwa fadhila zake Subhanahu wa Ta'ala ameidhalilisha bahari itutumikie, iwe bahari ya maji ya chumvi, iwe bahari ya maji baridi. Ameidhalilisha itutumikie sisi bahari hiyo, litaakulu minhu, ili hatimaye muweze kupata chakula kutokana ndani ya bahari hiyo. Chakula gani hicho? Lahaman tariya, mupate nyama iliyo freshi kabisa, samaki, aina zote za samaki. Na kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, kitweo au samaki au mnyama wa baharini, Mtume anatuambia alhillu maitatuhu, Maiti ambaye ananasibika na bahari ni halali kula, hakuna uwajibu wa kuchinja. Umekwenda ufukoni, umemkuta samaki anaelea, ni halali kula. Labda kwa mazingira ya sasa ambayo masumu yamekuwa mengi, unaweza ukaogopa kula kwa sababu ya enda amekufa kwa sumu. Lakini kimsingi samaki ukimkuta amekufa ni halali kula, tofauti na kuku au ngamia au ng'ombe na kadhalika. Hao ni lazima wachinjwe. Lakini kwa upande wa bahari, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia alhillu maitatuhu, maiti wake ni halali kwa maana ya samaki, sio mtu aliyokufa baharini, sio maiti wa bahari. Alhillu maitatuhu. Kwa hivyo ameidhalilisha bahari kwa maslahi ya wanadamu aliyowaumba. Na hapa unaweza ukarudi katika aya iliyo katika Suratul Baqara. Allah anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Subhanahu wa ta'ala amekuumbieni vote vilivomo katika ardhi, amewaumbia mufaidike navyo. Amewaumbia vyote vilivyomo katika ardhi muneemeke navyo kwa njia moja au nyingine. Kuna alivyoviumba viwe halali kula, kuna alivyoviumba viwe vya halali kutumia bila ya kula, na kuna alivyoviumba kwa maslahi tu ya mwanadamu katika dunia. Kwa hivyo miongoni mwa vitu hivyo ni bahari. Ndiyo akatwambia katika aya ya 14, wa huwa alladhi sakhara albahara. Allah tabaraka wa taala ameidhalilisha bahari, litaakulu minhu, ili nyinyi mufike mahala muweze kula kutokana na hiyo bahari, lahaman tariya, mule nyama zilizokuwa mzuri na freshi, watastakhriju minhu hilyatan, na ifike mahala muweze kutoa katika bahari nini? Mutoe mapambo. Kuna maadini mbalimbali zinazopatikana katika bahari, mutoe mapambo, talbasunaha, ili muwe mukivaa mapambo hayo. Watara alfulka, na kwa kudhalilishwa bahari ndiyo maana unaliona meli kubwa, jahazi kubwa, mawakhira fihi, likikata mawimbi linaelea. Walitabtaghu min fadlihi, na ili muweze kutafuta kwa kupitia usafiri wa baharini, muweze kutafuta fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala'allakum tashkurun, ili nyinyi mupate kumshukuru Allah kwa kuzingatia neema ambazo munazipata kupitia bahari. Neno wala'allakum tashkurun katika lugha ya Kiarabu, harfu ya la'alla ni harfu ya taraji. Kwa nini imetumika hii? Imetumika hii kwa upande wa wanadamu. Sio wengi wanaozifaidi neema hizi wanaomshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa upande wa Allah subhana, la'alla ina maana ya hakika. Maana yake alichokuwa Mwenyezi Mungu anakitaraji kwa uhakika, kwa neema hizi alizotuneemesha sisi, tutoe shukurani kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo anatuneemesha. Lakini aliposema wa huwa alladhi sakhara albahra, akasema litaakulu, na hii lamu hapa inaitwa allamu alaqiba au lamu sairuriya.
Sio tu kwa maana ya pale kuna bahari basi watu watakwenda kuokota samaki, bali watu watatengeneza nyenzo za kuvua samaki, hatimaye ndio watu watapata nyama iliyo freshi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatumia lita akulu, kwa maana matokeo ya mwisho baada ya kutumia nyenzo hizo mutapata nyama au samaki mtakula. Aya hizi ndiyo zinaendelea katika aya ya 15 ambayo darasa letu huwa linaanza hapo kwa leo. Qala Allahu Ta'ala, Allah mtukufu anasema, wa alqa fil ardi rawasiya. Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi ameweka majabali. Alqa fil ardi rawasiya, ameweka Allah katika ardhi majabali. Kwa faida gani? Kwa madhumuni gani? Anasema muumbaji wetu Allah, antamida bikum, ili ardhi isiwe ikiyumba yumba na nyinyi, kwa maana majabali yaliyowekwa ni kama nanga iliyowekwa kuizuia ardhi isicheze cheze. Kwa hivyo majabali hayakuwekwa tu kama urembo katika ardhi, au hayakuweka tu kupunguza nafasi katika ardhi, bali yamewekwa kwa hikma maalumu na kwa maslahi ya wakazi wa dunia. Allah anatuambia madhumuni makubwa, antamida bikum, hii ardhi isiwe ikiyumba yumba pamoja na nyinyi, mtakuwa hamna istiqrar katika ukazi wa dunia. Itakuwa kama muko katika jahazi wakati mukiwa katika bahari. Kwa hivyo itakuwa duniani si mahala salama. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaweka milima mikubwa kuifanya ardhi iweze kutulia na kukaa vizuri. Antamida bikum wa anhara, akaweka katika ardhi mito ya maji matamu, akaweka mito ya maji chumvi, wasubula. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweka njia mbalimbali, njia za kupita katika mgongo wa ardhi, lakini akaweka njia hata za kuingia katika ardhi kwa ajili ya kwenda kutafuta maadini mbalimbali, hata mafuta na kadhalika. Mwenyezi Mungu ameweka subula, na ndiyo maana hapa Mwenyezi Mungu hakusema ameweka sabila, bali ameweka subula. Ziko njia tofauti tofauti kwa kila jambo unalolikusudia kulifikia, kuna njia yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka na kumwezeshia mwanadamu kuweza kulifikia hilo analolikusudia. Leo tunashuhudia wataalamu wetu wanakwenda kutupatia mafuta ya petroli, lakini sehemu mbali kabisa katika bahari. Nani aliyeweka njia ya kuyafika mafuta hayo? Nani aliyeweka ilmu ya kujua katika bahari kuna mafuta? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya maslahi na mafanikio ya mwanadamu. Na hapa tunagundua kwamba yale maneno wanayoyasema wasiokuwa Waislamu kwamba Adam katika kuletwa katika dunia aliletwa kama ni adhabu, maneno hayo siyo kweli. Ingelikuwa ameletwa kama adhabu, asingeliandaliwa mazingira hayo salama ya kuishi katika dunia. Wakati analetwa katika dunia Adam anaambiwa yeye na sisi akitubeba mgongoni mwake, ihbitu minha jamia, shukeni wote katika mbingu, au shukeni kutoka ambapo Allah anapajua walikuwepo. Akawambia msiwe na wasiwasi mnakokwenda, Imma yaatiyannakum minni huda, mnakokwenda nitawaletea muongozo, nitawaletea muongozo. Imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya, huyo atakayefata muongozo wangu huko duniani, fala yadhillu wala yashqa, hapotei katika maisha yake na wala hatopata mashaka katika maisha ya dunia na tabu. Tabu tunazozipata, mwendo tunaokwenda sasa, ni kwa sababu tumeacha muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana maisha unayaona siku zote ndiyo kwanza yanazidi kupanda juu, na sisi tunaoishi katika dunia ndiyo kwanza tunazidi kutakamia katika unyonge na umaskini, ni kwa sababu tumeacha maelekezo ya mwenye dunia. Na hili sio la ajabu. Wewe ukiwa na nyumba yako umejenga kwa ajili ya kupangisha watu, huwa unaweka masharti katika nyumba yako. Mtu anayetaka kupanga nyumba yangu, sharti yake amekosa, atumie jiko la gesi, lakini mwenyewe ninataka atumie umeme kwa sababu nyumba yangu sitaki ichafuke. Atakapokuja mwenye nyumba baada ya mwezi mmoja, hata kama unalipa kwa dola, akiona unapika kwa makumbi, rangi yake tayari imeshajaa moshi, bila shaka yoyote atakuhamisha. Ima atakurejeshea pesa zako zote uhame siku hiyo hiyo, au atakukata pale ulipochafua, kwanza kutoze adabu uparejeshe rangi yake, alafu wewe uondoke. Maisha tunayoyaona sio kwamba Mwenyezi Mungu ametaka tuishi hivi, ni sisi wenyewe tumekwenda kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo haya yanayotukuta. Ahadi ya Mwenyezi Mungu, imma yaatiyannakum minni huda, musiwe na shaka na waletea muongozo, nendeni. Faman tabia hudaya, atakayefata muongozo wangu, fala yadhillu wala yashqa, kwanza hapotei, atakwenda njia ambayo itamrudisha salama katika kheri zangu. Lakini jambo la pili, huyo mtu hatokuwa na maisha ya kubahatisha kama hapa tulipofikia leo. Nilimsikia mtu mmoja anapiga thamani ya mlo mmoja kule Dar es Salaam, akagundua kwamba chungu kimoja tu ili yale wali, mafuta, mkaa, alipata 20,000. Sasa una 20,000 ngapi kwa milo mitatu? Tunakwenda pamoja. Tayib. Wa alqa fil ardi rawasiya, Allah ameweka katika ardhi majabali, antamida bikum, kwa madhumuni mamoja tu, bi antamida bikum, ili ardhi isitikisike mkapata mashaka wakazi wake. Hiyo ndiyo sababu ya kuweka majabali. Lakini wa anhara, Mwenyezi Mungu akaweka mito ya maji matamu, akaweka mito ya maji chumvi, wasubula, alafu Allah akaweka njia ya kuyafikia hayo mahitaji yenu. Kila utakachokuwa unakihitaji, Mwenyezi Mungu ameweka njia yake. Na ukitaka kulifahamu hilo, nenda kwa Dhulkarnaini katika Suratul Kahfi, ambaye yeye alitawala katika dunia kwa zama hizo zilizopita, bado aliweza kwenda mpaka mashariki ya mbali na akaweza kwenda mpaka magharibi. Kwa wakati huo, jiulize alitumia usafiri gani? Lakini Mwenyezi Mungu alimuwekea njia za kufika kule alikotaka afike. Tayib, ametuwekea subhana, anatuambia subula la'allakum, Ili nyinyi wanadamu wakazi wa duniani, tahataduna, muweze kuongokea kufika kule mnakokusudia kwenda. La'allakum, ili nyinyi wakazi wa dunia, tahataduna, muweze kuongokea kule mnakotaka kufika. Ainaswaba fiha jibalan thawabita, Allah ameweka mijabali katika ardhi iliyothibiti, rasiyatin lialla tadhtaribu bikum watamil, ili ardhi isije ikatikisika na nyinyi ikawa inayumbayumba, mukawa kama muko katika jahazi. Abu Suudi, mmoja wa wanawazuoni wakubwa, anasema innal ardha, hakika ya hii ardhi tunayoishi, kanat kurratan khafifa, ilikuwa kama kijimpira kwa mfano kidogo, yani cha mzunguko kiardhi kilikuwa kidogo tu hivi, kabla an tukhlaqa fiha aljibalu, kabla ya kuumbwa na kuwekwa katika ardhi hiyo milima. Wakana min haqiha, na ilikuwa kwa kuwa haikuwekwa milima, haki yake ilikuwa nini? Antataharaka, iwe inatikisika na kucheza cheza, kal aflaki, kama unavyoona labda sayari hizo zinazunguka. Biadna sababin, ilikuwa itikisike ardhi kwa sababu ndogo tu. Falamma khuliqatil jibalu, yalipoumbwa majabali, tawajjahati bithiqaliha nahawa almarkazi fasarat kal autadi laha, yani yalipowekwa majabali, hii ardhi ndiyo ikafanya kwa ule uzito wake iwe inakunjuka, ikakunjuka mpaka ikafika ilikofika alikokutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura mbalimbali Mwenyezi Mungu ameizungumzia milima. Katika Suratul Mursalati Allah mtukufu anasema, alam naj'alil ardha kifata ahyaan wa amwata waja'alna fiha rawasiya, tukaweka katika ardhi majabali rawasia, majabali yaliyorasikhi na kuzama chini, shamikhatin, majabali ambayo huku nje yamekwenda juu. Wa asqainakum ma'an furata, na Allah anasema tukawanyosheleza maji matamu. Hata wanaotengeneza maji ya chupa ya Kilimanjaro wanayachukua Kilimanjaro chini ya mlima, au wanayachukua katika majabali ya Kilimanjaro. Kwa hivyo asqainakum ma'an furata, alafu akamalizia kwa kusema wailu yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali ya Mwenyezi Mungu itawathibitikia siku ya Kiyama wale wenye kukanusha neema hizi za Allah wakawa hawakuzishukuria. Katika Suratu Naziati Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anauliza, a antum ashaddu khalqan amis samau banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha, alafu akasema waljibala arsaha, na majabali akayazamisha katika ardhi ili ardhi ipate kuwa madhubuti, ipate kuwa mahala salama kwa waliowekwa katika ardhi. Katika Suratul Anbiya Allah akiyazungumza majabali anasema waja'alna fil ardi rawasiya, tumejaalia katika ardhi majabali, antamida bihim, ili wakazi wa ardhi, ardhi isitikisike nao, isicheze nao.
Wajaalna fiha fijaja subula, alafu tukajaalia katika ardhi njia mbalimbali. Hata mlima Kilimanjaro pamoja na urefu wake, lakini watu Mungu amewapa ilmu ya kufika mpaka kileleni, hata kama wamevaa vyombo gani, lakini hiyo ni katika subula ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawezesha wanadamu waweze kuzifahamu ili waweze kufika kule juu. Njia hizo ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ameweka njia hizo? La'allahum yahtadun, ili watu waweze kufikia pale wanapopakusudia, ili watu waweze kuongokea na kufika pale wanapotaka, ili watu waweze kulifikia lile wanalolitaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuweka mwanadamu katika ardhi, alafu amemuwekea njia za kufikia yale yatakayosaidia na kuwepesisha maisha yake katika dunia. Wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun. Sio hivyo tu, wa alamatin, Mwenyezi Mungu ameweka alama mbalimbali katika ardhi kwa mahitaji mbalimbali. Alama hii ukiiona mahala hapa pana kitu fulani, alama hii ikionekana mahala hapa pana kitu fulani. Hata hao wanaotafuta madini wanajua madini hapa yako madini fulani, baada ya alama fulani ambayo Allah ameiweka mahala hapo. Bila ya kuwawekea alama hizo Mwenyezi Mungu, watu kama watu kwa akili zao wasingeweza kugundua kwamba mahala hapa pana kitu fulani. Chukulia mafuta yako katika bahari, lakini wanadamu wameweza kufika na kujua kwamba hapa pana mafuta ya petroli, na watu wakenda wakayatoa mafuta hayo wakanufaika nayo. Ni kwa sababu ya alama alizoziweka Allah Subhana, akamfahamisha mwanadamu kwa alama hii hapa pana kitu fulani. Tayib, wa alamatin, lakini wabinajmi, na kwa kupitia nyota, hum yahtadun, watu wanasafiri wakafika wanakokwenda. Wakati huo hapakuwa na vyombo vile vya kusoma wanaita rada na kadhalika, vya kusoma kukwambia huku kaskazi, kukwambia huku kusi, kukwambia huku mashariki, kukwambia huku magharibi. Vyombo hivyo wakati havikuwepo, watu walikuwa wanasafiri kwa kutumia nyota. Nyota hii iko hapa, maana yake mashariki ni huku. Nyota hii iko hapa, maana yake magharibi ni huku. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanasafiri watu. Kutokea ilmu hiyo hiyo ya kujua magharibi na mashariki kwa nyota, Mungu akawapa ilmu watu ya kuweza kutengeneza kwa mnasaba wa hiyo hiyo nyota chombo kile kiweze kuzunguka kwa kupitia hiyo hiyo nyota, kikufahamishe bila ya kuangalia nyota, ujue kwamba huku magharibi, ujue kwamba huku mashariki, bila tena ya kuhitaji kuangalia nyota, bali kile chombo ndio kinakuwa na mahusiano na ile nyota, wewe unaangalia kile chombo. Tayib, wa alamatin wa binnajmi hum yahtadun, ay wa alamatin yastadilluna biha ala turqi kaljibali wal anhar wa binnujumi yahtaduna laylan fil barari wa fil bihar, iwe bara iwe baharini. Qala Ibnu Abbasi, mwanawazuoni sahaba hibrul umma Abdullah ibn Abbasi anatuambia alalamatu maalimu turki binnahar, ni zile sehemu zinazoelekeza njia wakati wa mchana. Wa binnajmi hum yahtadun billaili, Na nyota zinatumika wakati wa usiku. Sasa Allah baada ya kueleza neema nyingi hizo alizowaneemesha wanadamu, anarudi kuwauliza makafiri, afaman yakhluqu, hivyo Mungu wa haki aliye na uwezo wa kuumba, anayeendesha ulimwengu huu, kaman la yakhluqu, awe sawa kupewa heshima na kutiiwa na wale masanamu ambao hawana uwezo wa chochote, hawana uwezo wa kuumba, hawa wawekwe daraja moja na Bwana ambaye ameyafanya haya aliyoyafanya. Istifham ala tariqati linsani, maana yake nini? Mungu anasema munanikosea sana, kwamba mimi niliyokuumbieni haya, mimi niliyokufanyieni haya, alafu mtu anatoka anapeleka unyenyekevu wake kwenye kibanda alichojenga mwenyewe, akafunga matambaa mekundu, alafu akapeleka sukari guru yeye mwenyewe, alafu akapeleka na nini, akapeleka na tende yeye mwenyewe, alafu wakati anakwenda yawezekana akenda anatambaa, opu opu, tunakuja huko, mtusamee chano tulichochukua sio cha maana hata hivyo, lakini ndio tumejitahidi, mtupokee, na kuku wake mkononi. Hebu muangalie huyu mtu ujinga wake. Nani anayemtaka ruhusa ya kufika pale? Kibanda kajenga mwenyewe, makuti katafuta mwenyewe, matambaa kafunga mwenyewe, tende kabeba yeye, alafu anaomba samahani, tunakuja huko mtupokee. Nani anamwambia? Alafu angalia kibanda hichi kilichojengwa, kinanyenyekewa na kuombwa, kinaogopwa na kutiiwa, anafananishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ameumba yeye akamuumbia na mazingira ya yeye aweze kuishi kwa salama. Suala la Mwenyezi Mungu anawauliza washirikina, afaman yakhluqu, hivi yule ambaye anaumba, afaman yakhluqu, na ametumia fi'lu mudhari hapa isije ikafahamika kama kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kuumba ulimwengu na vilimwengu na vilivyomo kama kwamba amemaliza kazi, ndio anatumia neno afaman yakhluqu, hivi yule ambaye anaumba, kaman la yakhluqu, awe daraja moja na yule ambaye haumbi. Alistifham inkariyun, ay atusawuna baina alkhaliqi, kweli mmefikiri mara ngapi mnaweka daraja moja, mnamuweka daraja moja baina ya muumba, litilka alashiyai alazima, ya vitu vyote hivi vikubwa vikubwa, wa ni'amil jalila, na neema zote hizi kubwa kubwa, wa baina man la yamliku linafsihi naf'an wala dharra, mnamuweka daraja moja na baina ya vitu ambavyo vyenyewe haviwezi kujisaidia kujiletea madhara au kujiondoshea madhara au kujiletea manufaa. Katika Suratul Al-Ankabuti Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yani hawa wanaoabudu ibada ambazo zimekwenda nje ya taa ya Mwenyezi Mungu, anazifananisha kamathali al-ankabuti, ibada zao ni sawa sawa na nani? Na yule spider mnamwita kamathali al-ankabuti. Mfano wenyewe uko mahala gani? Al-ankabuti ni takhadhati baita, ankabuti anajenga na yeye kwa kuwa yuko duniani ana uhitaji wa kupata nyumba, lakini siku zote ankabuti hajengi mahala kama hapa.
Bali ankabuti hujenga baina ya nyumba na nyumba nyingine, baina ya kuti na kuti jengine, baina ya tawi na tawi nyingine. Nyumba yake anatoa uzi huko na huko, alafu anakwenda kujenga pale katikati pale ambapo nyumba hii haimzuii mvua isimnyeshee, nyumba hii haimhifadhi jua lisimpige. Manake mpaka Mungu nyumba hii kaithibitisha kwamba ndiyo nyumba duni hapa duniani, akasema wa inna auhana albuyuti la baitul ankabuti. Majumba yako mengi duni. Hata siku hizi majumba mengi unaweza ukaona ni mapensi tu, umefahamu? Mapensi si vile vyumba vitatu huko tena watakuja kumalizia wanangu, umefahamu? Unauza dagaa mpaka unazeeka, pompopo kubonyeza huwezi tena, ndo umepata vyumba viwili, unatangaza huko utakuja kumalizia wanangu tena huko. Basi ile nyumba ile duni, lakini bado ya buibui iko duni kabisa. Ndio Mungu anasema kamathali lankabuti nitakhadhat baita wa inna auhana albuyuti la baitul ankabuti. Nyumba duni kabisa hapa duniani ni nyumba ya buibui. Laukanu yaalamun. Allah anasema karibu yake, natamani watu wangelijua huu mfano, kwa maana mtu anayeabudu ibada ambayo Mwenyezi Mungu hakumuwajibishia, ibada ambayo haina maagizo ya Bwana Mtume, ibada ambayo haikuja kutoka kwa Allah, ibada ambayo Mwenyezi Mungu haitaki, ibada hiyo haina manufaa, sio hapa duniani wala huko akhera anakokwenda. Ndiyo nyumba ya buibui, haimsaidii kumhifadhi na mvua wala haimsaidii kumhifadhi na jua. Tumefahamiana? Ndiyo Mwenyezi Mungu anawauliza washirikina, afaman yakhluqu, hivi anayeumba ambaye ni Allah tabaraka wa taala, kaman la yakhluq, wawe daraja moja na aliyekuwa hana uwezo huo? Alistifhamu inkariyun, ay atastawi, ay atusawuna baina alkhaliqi litilka alashyai alazima wanniami aljalila wa baina man la yamliku linafsihi naf'an wala dharra fadila an ghairihi, seuze hawezi kumsaidia tena mwingine. Ikiwa mwenyewe hajiwezi, anawezaje kumsaidia mwingine? Tayib, atashkuruna hadha as-sanama alhaqira, kweli mnakwenda kulishukuru sanamu hili hakir, maa alkhaliqi aljalil, mukiambatanisha pamoja na muumba mtukufu. Leo katika zama zetu watu wengi wanaweza wakasema hakuna Lata, wanaweza wakasema hakuna Manata, wanaweza wakasema hakuna Suwaa, wanaweza wakadai hakuna Yaghutha. Kwa hivyo ibada hizi za masanamu zilikuwa wakati huo wa Makuraishi huko, sio leo. Niwaambie ndugu zangu, Suwaa yupo, Yaghutha yupo, Manata yupo. Unampataje Manata? Unampata huyu Suwaa. Alikuwa anasababisha nini kwa wafuasi wake? Walikuwa wanachelewa kufanya twaa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya twaa ya Suwaa. Kwa hivyo leo viko vitu vinawafanya watu washindwe kuishi na twaa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuvitukuza hivyo visuwaa. Tena viko vingi visuwaa hivyo vimefika kuwagawa mtu na mkewe wakaachana kwa sababu ya suwaa. Visuwaa hivyo vimefika kuwafarakanisha mtu na jirani yake kwa sababu ya suwaa. Visuwaa hivyo vimefika kumtangazia mwenziwe katika hadhara ya watu, hali ya kuwa anamjua, anamwambia wewe sikutambui.
Kwa nini hamtambui? Kwa sababu baina yao kuna Suwaa na Yaghutha. Mwenye Yaghutha anamwambia mtu wa Suwaa, wewe sikutambui mtaani pangu. Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Kuna watu badala ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wanaabudu matamanio yao. Yani matamanio yake yakimlazimisha mathalan mwanamke fulani awe naye, yuko tayari hata auze gari yake, yuko tayari hata auze nyumba yake, ili mradi yeye yule mwanamke afanye naye uchafu japo mara moja. Sasa huyu akifanya hivyo, na huyu ameyafanya matamanio yake ilaha. Na ikiwa mtu anamkataa ndugu yake kwa sababu tu ya mambo ya kipumbavu, na huyu iyo sababu hiyo ndiyo Yaghutha huyo ambaye amemfanya aikatae amri ya Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Watu wanaswali msikiti mmoja, watu wanaadhini kwa adhana moja, lakini kwa sababu kuna Yaghutha na Suwaa, mtu anamkataa ndugu yake, wewe sikutambui. Kwa hivyo akina Manata bado wapo, wamebadilika katika mazingira kutokana na zama zinavyokwenda. Tumefahamiana? Tayib, afala tadhakkarun. Allah anawaambia makafiri, kwa nini hamuwaidhiki? Afala tadhakkarun, afala tatadhakkaruna, kwa nini hamuwaidhiki? Kwa nini hamuwaidhiki? Fataarifuna, mkafika mahala mkajua khataa ma antum fihi, makosa yale ambayo nyinyi mumo ndani yake, min ibadati ghairi llahi, kwa kosa hili la kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu leo akiambiwa humwabudu Allah anaweza asiamini, lakini yuko tayari kumkhasimu ndugu yake kwa sababu ya mambo ya dunia. Maana yake huyo mtu anakiabudu hicho kitu. Tumefahamiana? Afala tadhakkarun. Allah tabaraka wa taala kwa ufupi anasema, wa in tauddu ni'matallahi, ikiwa mtakaa kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu alizowaneemesha, la tuhsuha, hamwezi mukadhibiti idadi yake. Ebu rudi kwako wewe tu mwenyewe kabla hujenda katika maeneo ya maisha yako, liangalie jicho lako. Unafikiri kama ingelikuwa umewekewa ile inaitwa mita, mnaita nini, luku, wewe uwe unalilipia, sisi sote sasa hizi tungekuwa hatuoni tena, kwa sababu gharama ya nuru ya jicho kuona sio jambo jepesi. Nenda katika sifa aliyokupa Mwenyezi Mungu ya kusikia. Neema hii ya kusikia ni neema kubwa mno, neema ambayo waweza ukahangaika duniani usiipate neema hiyo, lakini ondoka, Mwenyezi Mungu amekujalia neema ya pua kuweza kuvuta harfu iliyo nzuri na kuweza kujua harfu iliyo mbaya. Maana yake penye harfu mbaya utaondoka. Kinyume na hivyo ungekuwa unalala na vinyesi. Kwa sababu gani? Huisikii harfu mbaya, lakini Mwenyezi Mungu amekupa mashine ya kuchuja, hapa pana harfu nzuri, hapa pana harfu mbaya. Alafu muangalie Allah subhana Mashine alizokuwekea tumboni, unakwenda kula vyakula tele, lakini Allah kwa fadhila zake anavipeleka katika mitambo aliyoiweka tumboni, anakwenda kuchuja vile vilivyo vya maslahi, anaviacha katika mwili wako vikujenge, lakini vile visivyofaa vyote, wallahi subhanahu wa ta'ala alivyo na hikma, ukifika mlangoni tu wa kwenda ile nyumba ya faragha, kama kwamba kuna mahusiano baina ya lile shimo na kile kinachotaka kutoka, huzidi ile spidi ya kutaka kutoka. Sijui pana mahusiano gani. Allah subhanahu wa ta'ala huyo. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Alafu iangalie neema nyingine, kikutoje kijijiba kidogo tu chini ya unyayo, hata sekunde kubwa utakuwa umekuja ile imefika katika kichwa na ushapata ufahamu, huko nimejichoma na kitu fulani. Mashine gani umewekewa inayokwenda spidi kwa kiasi hicho? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema za Mwenyezi Mungu Allah anatuambia kama mtazihisabu hamwezi kudhibiti. In ta'uddu ni'amallahi alfaidhati, zilizo nyingi, alaikum la tadhbitu adadaha, hamuwezi kudhibiti idadi yake. Fadhilan an tutiqu shukuraha, seuze tena kuzishukuria. Nyinyi wajibu wenu ni kusema alhamdulillahi shukra basi. Lakini ukianza kuliangalia neema ya jicho tu, ushukuru mara ngapi? Neema ya kuweza kusema akakufahamu mwenzio, ushukuru mara ngapi? Ndipo Mwenyezi Mungu akatwambia, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema ametufaradhishia tumshukuru. Maswahaba wanamuuliza mtume wao, vipi tumshukuru Mola wetu? Akasema kulu alhamdulillah, semeni neno hilo tu, Mwenyezi Mungu anaridhika nalo. Alhamdulillah. Hili ndio neno la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi, lakini tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu kwa matendo. Unapokwenda kuswali, maana yake shukran lillah. Unaposoma Qur'ani, maana yake shukran lillah. Unapoacha maasi, maana yake shukran lillah. Unapopata chakula, maana yake shukran lillah. Tayib, inna Allaha, hakika ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala, la ghafurun, wallahi ni msamehevu. Maana yake nini? Maana yake Allah anatushajiisha, kama mmekosa kushukuru huko, kama mmekufuru huko, kama mlifanya maasi huko, tubieni kwa Mwenyezi Mungu. Maneno hayo yameondoshwa, jumla mzima hiyo imeondoshwa, ndiyo Mungu tu akaweka inna Allaha ghafurun la ghafurun, Allah wallahi ni msamehevu, kwa maana anatutaka tutubie. Tukitubia, je, Allah atatusamehe? Kwa nini atusamehe midhambi yote hiyo? Ila ni kwamba lianna Allaha la ghafurun, wallahi Mungu ni msamehevu. Na maneno hayo amemtangazia Mtume Muhammad, atutangazie umma wake, wa kulli ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, wambie waja wangu najua wamekosea muda mwingi, wambie la taqnatu min rahmatillah. Isifike mahala akasema mie sisamehewi tena, nimelewa mpaka nikageuka mie ndo kibogoldi, nimezini mpaka mimi zinaa ikaniiva ikaninuka, nimefanya liwatwi mpaka nikapindukia, nimeongeza masifuri hata la kusema sina, nimekaba watu sijui hata wangapi, mimi sina msamaha tena na Mwenyezi Mungu, bora tu niendelee kufanya hivyo. Mungu anaharamisha neno hilo, hapana. La taqnatu min rahmatillah, haramu kukata tamaa Muislamu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote. Anachotaka kutoka kwako wewe, umerudi kweli kwa Mwenyezi Mungu au umerejeshwa tu na Ramadhani? Ramadhani ikimaliza na wewe utakuwa sawa na kibwengo, utakata kamba. Hicho ndio anachotaka kukijua Allah subhana kutoka kwako. Kweli umeacha sigara? Kweli umeacha kulewa? Kweli umeacha kuzini? Umetambua nafasi ya Mola wako? Ukirudi, Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim, anasamehe, yuko tayari kukupokea, atakupokea. Na sio tu kukupokea, Mungu atakupa bahashishi haswa. Gani hiyo? Anatangaza katika Al-Furqan, man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, wale watakaotubia kikweli, wa amana, wakaja katika imani kikweli, wa amila amalan saliha, alikuwa haswali sasa akawa anaswali, na sio kuswali kwa kuinama tu, kuswali kwa kwenda kuisoma swala. Kuna watu wanaingia msikitini lakini hawaswali. Kwa sababu gani hawaswali? Hawaisomi swala. Swala inazo nguzo zake, swala inazo sharti zake, swala inazo sharti zake, swala inazo suna zake, swala inazo makruhat, swala inazo mubtilat. Mswaliji anaposwali ni lazima ajue swala yangu inasimamaje, swala yangu inabomokaje. Jamani, hataki utaka kupewa ajira manispaa ya kufagia, si utaulizwa tu jamani, angalau cheti cha form 4 unacho, si ndio jamani? Na bado siku chache tu utakuwa kusomea kufagia barabarani. Umefahamu eh? Hutokwenda tu kufagia, utaambiwa kwanza uende chuo cha kusomea kufagia, kwa sababu kila jambo na ilmu yake. Huwezi kufanya tu jambo lolote lile. Wewe unataka ukazungumze na Allah subhana, uinuke tu katika keramu ukakae katika msala. Utakwenda ukiwa na haja ndogo, utakwenda ikiwa huna udhu, utakwenda ukiwa hujui khushui nini. Na Mungu kashatangaza, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ukiulizwa nini khushui katika swala, na ndio mukhul ibada ya swala. Swala mwenyewe Mungu anatangaza waliofanikiwa kwenye swala ni watu wanaoswali na khushui. Sasa wewe unaulizwa mal khushu, tunafahamiana? Tayib. Kwa hivyo Mungu anatangaza ofa, man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Kwa nini? Wa kana Allahu ghafuran rahima, ndio sifa yake Mwenyezi Mungu, anasamehe. Na hata wewe kama baba, kwa mfano, mtoto sikakukosa, amemtuma mzee kenda kumuomba, baba we kaniombee kwa baba, baba mie nimemkosa, hataki kusema na mimi. Akija mzee mwenzio kukuomba, usiseme mie basi tena kwa hilo Bwana Juma tuachane, tumie hilo sikusikilizi. Ikiwa Mungu anasamehe, maana yake anakufundisha na wewe usamehe walio chini yako. Kosa kubwa alifanya Abubakari, akamwambia Mistahi, sikusaidii na sikusamehe. Mungu akamtuma Jibril, akaja na ujumbe, nyinyi hamtaki kuwasamehe wenzenu, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, na nyinyi makosa mnayomkosea Mungu hamtaki Mungu awasamehe, au mshakuwa na uhakika kwamba hamtamkosa Mungu? Siseme tutakwenda kukutana huko chini ya mkunazi, unakujua? Unakujua wewe chini ya mkunazi, unafikiri mahala pepesi eh? Tumalizane hapa hapa, muombe radhi mwenzio, kubali radhi ya mwenzio, ndio Uislamu unavyotaka. Tuko pamoja nadhani. Afala tadhakkarun wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, la tuhsuha, hamwezi kuidhibiti, seuze kuishukuria. Inna Allaha lianna Allaha, kwa sababu Allah la ghafurur rahim. Tumesema hapo kuna jumla ya maneno imeondoka.
Maneno yenyewe ikiwa hamuwezi kushukuru neema za Allah, na huko ndio mmeshavuruga, mmeshakufuru, anachotaka Allah mrudi kwake, atawasamehe. Kwani atatusamehe? Ndiyo, lianna Allaha ghafuru la ghafuru, Wallahi anaapa Mungu ni msamehevu, rahimun, alafu ni mrehemevu. Ili neno rahimun ukirudi katika arrahmanu rahimu, maana yake rahim ni wale watakaopata rehma za Mwenyezi Mungu akhera, na hao sio wengine, wale wanaoishi na hiyo kalima ya la ilaha illa Allah, alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waliotamka ashhadu an la ilaha illa Allah rabbuna Allah, alafu thumma istaqamu. Wakiuza wanajua rabbuna Allah, wakinunua wanajua rabbuna Allah, wakikodisha wanajua rabbuna Allah, akikaa na mke anajua rabbuna Allah, analea watoto anajua rabbuna Allah, anawaongoza watu akiwa anafahamu rabbuna Allah. Maana ya kufahamu maana yake nini? Anayeongoza anaongoza alivyoagiza Mungu, anayelea baba analea alivyoagiza Mungu, mwenye mke anaishi na mkewe alivyoagiza Mungu, mwenye hivyo ndio Rabbuna Allah. Sasa watu hawa tatanazalu alaihimul malaika, wanaofa hiyo, alla takhafu wala tahzanu waabshiru biljannati allati kuntum tuadun. Anasema maneno hayo subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana ya rahimun ay ghafurun lima sadara minkum, Mungu anawasamehe kwa yale makosa yaliyotokana na nyinyi, min taksirin, kutokana na kufupilizika mwanadamu, utendaji yenyewe wa ibada hivyo kimashaka mashaka, Mungu anasamehe. Rahimun bil ibadi, Mungu ni mrehemevu kwa waja, haithu yunaimu alaihim, pale Mwenyezi Mungu anawaneemesha, lakini anawaneemesha maa taksirihim, pamoja na kwamba wao wanafupilizika, wa isyanihim, na pamoja na kwamba wao wanamuasi, lakini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala bado anawarehemu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu jalla jalalu, yaalamu, anajua subhanahu wa taala, ma tusiruna, yale mulioyaficha katika siri zenu, kama ni vikao vya watu wawili, watu watatu, Mungu anajua. Ma tusiruna wa ma tuulinuna. Kwa maana hii Mungu anatuambia tuwe na tahadhari sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye anajua siri zetu, anajua vile dhahiri zetu. Hakuna kikao utakachokaa ambacho Mungu asiwepo katika kikao hicho. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa maahum aina ma kanu. Popote utakapokuwa ilmu ya Mwenyezi Mungu ipo hapo. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Kwa hivyo subhana anasema wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, ya'lamu ma tukhfunahu wa ma tudhhirunahu minan nawaya. Anajua nia. Unakwenda darasani kwa nia gani? Mungu kashakujua. Kama ni sehemu ya ajira, Mungu anakujua. Umefahamu? Wala usijifiche. Unakwenda darasani ikiwa ni sehemu ndio uko katika ajira, Mungu atakulipa hivyo hivyo. Kama tulivyosema, kuna muhajir waliohama kutoka Makka kwenda Madina, lakini hawakuwa muhajir wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, walikuwa muhajir wa akina Bibi Fatuma. Na kuna muhajir waliohama kutoka Maka kwenda Madina, lakini hawakuwa muhajir wa Bwana Mtume, bali walikuwa muhajir wa maendeleo ya kiuchumi katika maisha yao, walifata biashara. Tukiongozana na bwana mkubwa huyu kule, tutapokewa kwa heshima na biashara zetu zitakwenda vizuri. Mtume akawafahamisha kabisa, innamal a'malu binniyati Wa innama likulli mri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, mwingine anakwenda kwa ajili ya maisha ili apate dunia, au imraatin, mwingine anahama. Kuna bibi kamwambia ukitaka kunioa nifate Madina, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Huyu hana malipo ya hijra mbele za Mungu, hijra yake itakuwa kwa lile aliloliendea kule Maka. Kwa hivyo hata wewe nia zako Mungu anakujua. Kama umekwenda darasani kwa sababu ni sehemu ya ajira yako, fahijratuka ila ma hajara ilaihi. Endelea tuzunguka katika darsa mpaka utafika kaburini, uhesabiwi hata siku moja kwamba wewe umekwenda darasani. Utahesabiwa ulikuwa unatekeleza majukumu yako ya kazi. Kuna ubaya gani? Tumefahamiana hapo? Naam. Wallahu ya'lamu ma tusirruna, Allah anayajua mnayoyaficha, wa ma tu'linuna ay tukhfuna wa ma tudhhirunahu minan nawaya wal a'mal wasajaya wasayujazikum alaiha, Mungu atawalipa kwa vile mwenye nia yenu ndivyo atakavyowalipa Mwenyezi Mungu. Na tulisema hapa nadhani juzi au darasa lililopita, wako muhajirina mpaka leo. Tukasema mtu unaweza kuwa muhajirina leo hii, kulikuwa huko katika maasi, ulikuwa huko katika madhambi, ulikuwa huko katika shirki, ulikuwa huko katika kuzama katika mambo mabaya. Ukimwambia Mwenyezi Mungu kuanzia leo, ya Rabbi, mimi huku tena nakuomba, nilikoteleza nimeteleza, nisamehe, lakini nakuomba ya Allah niwezeshe sasa hivi nilivyofanya vyote nisirudi kuvifanya tena. Kuanzia leo ya Rabbi, mimi basi naweka mstari na wewe utakuwa muhajir. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muhajiri wa kweli ni yule anayoyahama aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhana. Ukiyahama hayo na wewe ni muhajirina. Tayib, walladhina yad'una min dunillah, wale ambao wanaabudu kinyume na Allah, la yakhluquna shay'a, hao wanaoabudiwa hawana uwezo wa kuumba chochote. Hayo masanamu, mashetani na madude mengine hayana uwezo wa kuumba chochote. Wa hum yukhlaquna, wenyewe wanaumbwa. Saidna Omar kabla ya kuiona haki na kuingia katika Uislamu, nini alikuwa anafanya? Alikuwa anaabudu hao masanamu, lakini sanamu lake alilifinyanga kwa tende. Sasa ikiwa njaa imemshika, basi anakata mkono wa Mungu wake anakula. Umefahamu? Sasa Mungu mwenyewe analiwa. Wakati huu Mungu hana mikono, anakusaidiaje we muabudiaji wake? Sijui umefahamu hapo eh? Ndio kama wale waliosema Isa ni Mungu. Ala, Mungu kumbe, lakini alifariki kwa muda wa siku 3. Sasa hapa alipofariki hapa ndio pa kufanya mdahalo hapa. Aliyesimamia ulimwengu nani? Maisha yakawa yanakwenda sawa sawa. Hapa ndio pa kufanya mdahalo hapa. Wala usihojiwe Isa alikuwa nani? Mungu hivyo eh. Alafu akafa kwa muda wa siku 3, alafu akafufuka. Sasa hichi kipindi alichokuwa kafa hichi ndio tunataka hapa. Alikuwa nani anasimamia ulimwengu ukawa unakwenda? Au ndio mabadiliko tabia nchi? Na ukisema mabadiliko tabia nchi, manake ndio Mungu huyo. Ushafahamu eh? We ukisema tu kitu kinachosababisha haya kuwa 1 2 3, mabadiliko tabia nchi, isipokuwa makafiri hawataki ile kukiri Mungu huyo. Ndio wanasema mabadiliko tabia nchi, neno la kipumbavu hili. Alafu kutokea Muislamu kulisema neno hilo katika mihadhara, katika mambo ya msingi, asema mvua tunakosa kwa sababu mabadiliko tabia nchi. Mpumbavu. Umefahamu? Hakuna mabadiliko tabia nchi. Sema Mungu kakasirika.
Umefahamu mabadiliko tabia nchi? Hivi basi Isa dunia alipokufa kama ndo Mungu kweli, astaghfirullah, basi dunia iliendeshwa na mabadiliko tabia nchi. Alafu mtu Mungu akiwa Isa mtoto wa Mungu, umuulie Mungu mwanawe, hii dunia yenyewe itakaa salama? We! Mama mwingine aingia akilini hivyo. Wallahi lazima aingia akilini hivyo, lakini ndio anasemwa na watu, ndio washaaminishwa na watu wameamini. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani dunia lolote utakaloanzisha ukosi wafuasi. Lolote lile. Lolote utakaloanzisha wafuasi utapata tu. Tumalize. Walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'a, waabudiwa hawana uwezo wa kuumba chochote. Wahum yakhlaquna, wao wenyewe wameumbwa. Amwatun, kwanza wamekufa, kama sanamu limepachikwa hapo ndio limekaa hivyo hivyo. Ushafahamu? Basi wewe Mungu enda kumkuta kasulubiwa namna hii, aitikawe kwa uchi, ndio mnamheshimu huyo? Amwatu, wamekufa, ghairu ahyai, hawana uhai wale, hawana uhai. Wama yashuruna, hata hao wanaoabudiwa wanaopewa majina ya uungu wenyewe hawajui ayana yubathuna, lini watafufuliwa. Hao wanaoitwa waungu wenyewe hawajui watafufuliwa lini. Tunamalizia ilahukum ilahun wahidun, Mungu wenu toka Adam mpaka ummati Muhammad, Mungu ni mmoja tu, hakuzaa hakuzaliwa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ilahukum ilahun wahidun, Mungu wenu anayestahiki kuabudiwa ni mmoja tu. Ilahun wahidun la sharika lahu. Falladhina la yu'minuna bil akhirah, lakini wale wasioiamini siku ya kiyama, kulubuhum, nyoyo zao anapotajwa Allah, munkiratun, zinachukia. Wale wasioamini kiyama, zikitajwa sheria za Mwenyezi Mungu, munkira, hawapendi. Wale wasioamini zikitajwa hukumu za Allah, munkira, wanachukia. Falladhina amanu, basi wale wasioamini, falladhina la yu'minuna bil akhirah, wale wasioamini siku ya kiyama, kulubuhum, nyoyo zao, munkiratun, zinachukia. Ay falladhina la yusaddiquna bil ba'thi wal jazai qulubuhum tunkiru wahadaniyata Allahi azza wa jalla, zinachukia kuambiwa Mungu mmoja, wanakasirika, wanavimba. Shafahamu eh? Kuna kipindi fulani kuna watu walikuwa wanafungwa kwa kusema Isa sio mtoto wa Mungu. Shafahamu? Wanachukia, na kwa kuwa dunia wanayo wao, basi wakawa wanafungwa watu, wanachukia. Wahum mustakbirun, ili hali wao wanafanya kibri, hawataki kuingia katika twaa, hawataki kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu. La jarama anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, hakuna wasiwasi, Mungu anayajua yote wanayoyafanya kwa siri na wanayoyafanya kwa dhahir. Innahu, yeye Allah subhana, la yuhibbul mustakbirin, hawapendi wale wote walio na sifa ya kibri. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallama, katika aya ya Mwenyezi Mungu Suratu Ghafir, anasema innal ladhina yastakbiruna, wale wanaojifanya wao wana kibri an ibadati, hawataki kutuabudu sisi. Allah anasema anaabudu siku anayotaka mwenyewe, Ramadhani mpaka Ramadhani. Ibada hiyo hajakupangia Mungu kwamba mimi utakwenda msikitini Ramadhani mpaka Ramadhani, hiyo hakupanga Mungu, yako wewe hiyo. Ushafahamu kwamba mimi nitaacha zinaa Ramadhani mpaka Ramadhani, hiyo ibada yako wewe, Mungu hajakupangia wewe, hajakupangia hivyo. Sasa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam wadogo Dhalili, wako duni. Pamoja na kwamba hapa duniani wakati mwingine walikuwa wananyoshewa mikono, watu wanakauka wakitokeza wao, lakini madam na wao hawakusarenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawapeleka motoni dhalili, asfala safilina. Sawa? Lakad khalaqna al-insana fi ahsani takwimin thumma radadnahu asfala safilina. Mtume anasema la yadkhulul jannata, hatoingia peponi man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, ambaye ana chembe katika moyo wake, ndani ya moyo wake ana chembe ya kibri, haingii peponi. Wala yadkhulu nara, wala haingii motoni man kana fi qalbihi, yule mtu ambaye ndani ya moyo wake mtakuwa na chembe min imani, ya imani. Kwa maana mtu mwenye imani hata kinukuta kimoja ana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake hatokaa milele motoni. Lakini mtu ambaye ana kibri, hataki kutekeleza toa za Mungu, maana yake huyo ni kafiri, huyo hatoinusa pepo hata mara moja. Ya Rabbi ya Rahmanu ya Rahim, sisi waja wako tuna mapungufu mengi, unajua ya Allah. Tunakuomba kwa rehema zako tuchukulie kwa mapungufu yetu, utusamehe makosa yetu. Tunahitaji radhi zako, tunahitaji rehema zako. Turehemu sisi na wazazi wetu ya Allah birahmatika alwasi'a, warehemu na ahali zetu majumbani ya Rabbi, na nchi yetu ijaalie yenye baraka za mvua zenye kheri ya Rabbi, yapatikane mazao ili maisha angalau yashuke kidogo. Tunakuomba ya Rabbi, wasamehe amwati wetu ya Rabbal alamin, wasamehe amwati wetu ya Rabbal alamin, wasamehe amwati wetu ya Rabbal alamin. Tukubalie funga zetu za Ramadhani, kiamu chetu cha tarawih ya Allah, witiri zetu ya Allah, istighfari zetu ya Allah, tasbihati zetu ya Allah, dua zetu mbalimbali ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.